Haya, tuko na Haire hapa. Haya, Haire, lete swali yako ya leo.
Swali yangu ni ya leo.
Naam.
Jana mlisema kwamba
Naam. Kaa hapa, simama hapa Ali. Haire wewe simama hapa. Ehe. Endelea.
Yesu ni Muislamu.
Ya.
Hata nikutolee hii kitu nyeupe sana, sijui kwa nini.
Katika waraka ya kitabu ya Yohana 1, Biblia inaonyesha Yesu ni neno la Mungu ilishuka.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nataka hiyo neno vile ikageuka ikawa Muislamu.
Mwalimu Yusufu, huyo anataka ajue Yesu alikuwaje Muislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wasikilizaji watukufu, na mzee wetu Haile hapa ameuliza swali. Ni swali dogo na jepesi, lakini kwanza lazima tumueleze kwanza hiyo neno Islam maanake nini. Sio direct Yesu kuwa Muislamu, Uislamu maanake nini? Mathayo 12 11:29. Sikiliza wewe.
Mathayo
11:29.
11,
29.
Mathayo 11:29. 29 inasema hivi: jitieni nira yangu,
Ndio.
Kidogo sikiza.
jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa sababu mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Asanti. Kumbe Biblia inatuambia Yesu anasema tujifunze kwa Yesu. Pili, yeye ni mnyenyekevu na ni mpole wa moyo. Kwa hiyo tukija katika Uislamu, neno Islam kwanza ni unyenyekevu, amani na bado ni jina la Mungu. Ndio maana tukasema Yesu ni Muislamu. Wewe unasemaje?
Unajua wewe mwenyewe ndio ulinifunza kwamba Yesu hakukuwa Muislamu, hakukuwa Mkristo, Yesu ni neno la Mungu. Wewe mwenyewe mwalimu. Sasa thibitisho umenifundisha Mathayo, anasema mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Kunyenyekea ni mtu ambayo anapenda amani na kutii. So Uislamu ni unyenyekevu na ni upole.
Ndio.
Lakini ni Waislamu yote ama ni wale tu wa zamani?
Waislamu wote hiyo unyenyekevu iko kila Muislamu. Lakini mtu anaweza abadilika akachenji tabia, bado atabaki ni mnyenyekevu, maana unyenyekevu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, huwezi badilisha. Hata mbuzi zinanyenyekea kuishi hivyo, nyuki naye ananyenyekea kivyake, kuku ananyenyekea kivyake. Kwa hiyo unyenyekevu bado upo. Mwanadamu ndiye anaweza kubadilika akawa kitu kingine, lakini unyenyekevu ndani ya mwili bado upo. Sasa tuulize Qur'ani 3:52.
Qur'ani 3:52 inasema 3:52, na baba inasema hivi 52, lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Inasemaje? Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Simama. Yesu wakati alikuwa anahubiri, sasa anataka kusaidiwa kutangaza dini vile sasa hapa tunatangaza dini, ndio tunamtangazia Haile. Akauliza, kati ya nyinyi nani ako tayari? Wanafunzi ndio wanamjibu Yesu, wanamwambia sisi tuko tayari kukusaidia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisilimisha kwake Mwenyezi Mungu, tumejisalimisha kwake Mwenyezi Mungu Mola wetu, tumeamini uliyoteremsha na tumemfata mtume, basi utuandikie pamoja na washuhudiao.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mayahudi walifanya hila,
Sasa hawa wamejisilimisha. Ukisilimu ndio unakuwa mnyenyekevu. Sawa eh? Unyenyekevu ule tunaozungumzia ni mtu kujisalimisha kwa Mungu. Sio jisalimishe polisi, kwa Mungu. Ndio nakuwa ndio hawa sasa wanasema, ukichukua tafsiri ya Qur'an nyingine ambayo imerahisisha kidogo inasema sisi ni Waislamu.
ni Waislamu.
Unaona eh? Sisi ni Waislamu. Sasa aya nyingine sikiliza sasa. Ndio tumwambia wote walikuwa ni Waislamu kwa njia hii. 230 Qur'an.
30 ama 30.
130.
Haya, sawa. 230 nasema hivi: na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaiacha dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Ndio. Ndio. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia na Na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio.
Kumbukeni habari hii
Sasa si tunaambiwa tukumbuke pamoja na Haile na watu wengine, tukumbuke habari hii. Habari gani? Si unataka tuulizane hapa ni habari gani tunaambiwa tukumbuke na hatujui. Hebu tuambie bwana.
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Ibrahimu anaambiwa anyenyekee, yani asilimu, nyenyekea. Tumeona kutafuta neno unyenyekevu, ndio Yesu akasema mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Maliza.
nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndio.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakobo pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu, enyi pole, akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio. Naam. Ndio. Dini hii. Nanyi? Unasikia bwana Haile?
Nimesikia mwalimu.
Watoto wa Yakobo na Ibrahimu wao wamekuwa wanyenyekevu, na Yakobo anawaambia watoto wake, nikiondoka nyinyi mtamwabudu nani? Wakaeleza wakasema, baba, shuhudia kwamba hata sisi ni nini? Ni wanyenyekevu, maana Waislamu. Yesu anasema yeye ni mnyenyekevu, na wewe?
Mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mfuasi wa Yesu.
We Haile. We Haile kuwaga mkweli saa zingine. We mfuasi wa Yesu kwa mlango wa nyuma.
Sio milango ya nyuma, ya mbele.
Kwa hiyo sasa ushakuwa Muislamu siku hizi eh?
Kusilimika hakuna hoja, hakuna shida, lakini lazima tujue chanzo. Maana wacha tuulize Yesu swali moja, akijibu basi hakuna shida.
Haya. Haya, hebu muulize tusikie.
Mathayo 28, hebu fungua Mathayo 28 fungu la 18 tusikie yale alisema wakati ya mwisho alipoondoka.
Ndio. Safi.
28:18
Mpaka 21.
Aha.
28:18 mpaka 21.
Hadi 21.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Safi. Aha.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Aha. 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 Ni kweli?
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Aha. Ni kweli. Sasa wewe hayo maneno umeelewaje?
Anasema mufundishe, mufanye watu wa mataifa kuwa wawe wanafunzi wangu.
Aha. Dahari ni nini?
Dahari mimi, dahari mimi
Wewe hujui.
Yesu Mswahili ajui
sijui.
Hujui. Aha. Haya, wafanywe?
Wawe wanafunzi wangu ya Yesu Kristo.
Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa Yesu wanafunzi wake alikuwa anawapeleka wapi?
Mimi sijui mahali ulikuwa na
Wewe hujui. Marko 1:16 wewe.
Marko 1.
Ajui alikuwa anapelekwa wapi?
Ai, kumbe ajui. Marko 1:16.
Wanapelekwa wapi?
Wanapelekwa, utaona leo mahali mtapelekwa. Marko 1:16 inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simioni na Andrea nduguye wakitupa jerife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Nini? Ndio. Ndio. Kweli.
Yesu akawaambia, njoni munifuate, nami nitawafanya kwa wavuvi wa watu.
Njooni mnifuate. Endelea.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeza nyavu zao.
Akaenda mbele kidogo, anaendelea. Ndio. Naam.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mishahara, wakaenda wakamfuata.
Ndio. Ndio. Wakaendelea wapi? Walipomfuata?
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato
Wakaingia.
akaingia katika sinagogi.
Haile. Wanafunzi wa Yesu alikuwa akiwavua kule, anawatoa baharini waache kuvua samaki, anawapeleka nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi ni nini?
sinagogi, hekalo ya Wayahudi.
Hivyo ndio imeandikwa. Hai? Kweli.
Si ndio mahali Wayahudi walikuwa wanaenda?
Ndio inaitwa hekalu. Sasa wewe na Biblia nani mkweli?
Ni Biblia.
Haya, wacha Biblia tuambie, na tukikuta huko ndio Yesu alikuwa anapeleka watu, na wewe itabidi ufanyeje?
Niende.
Haya.
Sinagogi.
Muonyeshe kabisa ni wapi.
Anajua Haile bana. Ai.
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anatoa watu huko anawapeleka wapi?
Msikiti ya Wayahudi,
Ambaye msikitini wanaenda watu gani?
Waislamu,
Na Wakristo wanaenda wapi?
kanisani,
Yesu alikuwa apeleki watu wapi?
kanisani, msikitini.
Alikuwa anawapeleka wapi? Sasa wewe unasemaje twende msikitini?
Twende Haile, hata stori mingi acha, twende msikitini.
Twende msikitini.
Twende msikitini. Haile. Haile.
Wewe mwalimu,
Twende msikitini sasa. Sio mimi.
sio wewe,
Ni Biblia.
Kwani mimi ndo nimeandika?
sio wewe.
Imeandikwa na nani?
Chunga gari, chunga gari. Chunga gari.
Leo umenijika ko,
Ile. Si unajua tu mimi.
leo umenijika ko, lakini so wacha sasa niende niwase, kesho tukutane hapa tuende msikiti.
Mathayo 9:9 kabla hujaenda.
Mathayo 9:9.
Kabla hujaenda.
Kabla hujaenda. Wacha tukupatie hiyo Mathayo.
Wacha nikupe kiporo.
Hiyo ni sindikizo.
Alafu ndio unasindikiza.
Sindikizo hiyo. Mathayo 9:9 inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo,
Nini? Sasa mimi ni Yesu wa mfano na we Haile ni Mathayo wa mfano.
akamwambia nifate. Akaondoka akamfuata.
Sasa mimi nakwambia twende, mambo ya kwenda kufikiria wachana nayo.
Unafikiria ni hata Mathayo hajafikiria?
Mathayo hajafikiria.
Mathayo.
Mathayo hajafikiria.
Sawa, wacha mimi nitakuja kesho, nijiandae, ninunue kanzu nikuje.
Ngoja kwanza ile. 11.
3:11 Kitabu cha Luka inasema, tutakupatia kanzu.
Inasemaje?
Akajibu kitabu cha Luka 3:11.
11.
Nini?
Yesu anasema nikupatie kanzu. Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Nini? Ngapi? Ngapi?
Hakuna haja unone kuna nakupatia, niko na karibu 5.
Mimi na 4. Wewe una ngapi? Ilias uko na ngapi?
Nyingi.
Nini?
Kanzu uko na ngapi?
Mingi sana.
10.
Kesho sikia mwalimu, kesho nimekuhakikisha tutaenda
Zaidi ya 10.
Moja.
pamoja.
Aye.
Kesho tukimaliza muhadhara pamoja.
Sawa.
Karibu sana. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Sawa? Lazima utamzika. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sawa? Sawa ndugu yangu.
Lazima utamsika siku hiyo hiyo.
Biblia inatuambiaje tufanye nini maiti?
Mzike siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Umeelewa?
Kuna 5:5 Matendo.
Haya. Haya.
Ndio hii. Angalia hapa. Inasema hivi, angalia hapa 5:5 Matendo ya Mitume ndio hii.
5:5. Matendo 5:5.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Angalia hapa, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia hayo. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Sawa? Tunaambiwa na Biblia mtu akikufa tumzike siku hiyo hiyo, sawa? Kisha tusimweke kwa sanduku, tuweke nini?
Kwa sanda
Kwa hivyo Biblia inatuamrisha sisi wanadamu tukikufa tuzikwe na nini?
na sanda, sio sanduku.
Sio sanduku.
Sio sanduku.
Kwa nini mnazikana na sanduku?
Inalingana sasa vile umeonyeshwa. Unaona? Shauri kwa mwenye kusomea alikuonyesha uzike na sanduku.
Alikusomea kwa Biblia kuna mahali imeandikwa mwanadamu akikufa azikwe na sanduku?
Si sasa sababu ilikuja ikawa na hivyo hivyo ndio. Tulielezwa na ikawa na ikakuwa hivyo na ikakuwa.
Asante sana. Kwa hivyo Biblia imekuambia lazima mtu azikwe siku hiyo hiyo.
Kwa wafuasi wenye walituonyesha ni lazima tusike siku hiyo hiyo na sisi tukafuata.
Oh, Biblia mukafata.
Tulifuata kwa sababu ya vile walitusomea.
Kwa hivyo mnazika siku hiyo hiyo.
Hatuziki siku hiyo hiyo kama Wakristo.
Kama Wakristo hawaziki siku hiyo hiyo. Na Wakristo wanatumia vitabu gani?
Wanakaa wiki. Hii Biblia tu.
Wanatumia tu hii Biblia.
Old Testament.
Na Biblia inasema watu wazike siku gani?
Siku hiyo hiyo.
Na nyinyi Wakristo mmekataa kuzika watu siku hiyo, mkaanza kuweka kwa friji, sawa? Na mnaweka kwa sanduku kwa amri ya nani?
Kwa amri ya mwenye, sio amri ya Mungu.
Sio amri ya Mungu. Kwa hivyo usipofuata amri ya Mungu siku ya mwisho utaenda wapi?
Utafika, utaona nini? Utaona
Ufalme wa Mungu.
Ugathi mwaki-inĩ.
Uko tayari kupata ufalme wa Mungu?
Siku wa leo.
Oh, siku ya leo, asante sana.
Na Muhammad unamjua?
Lakini
Muhammad unamjua?
Muhammad hapo bado kufafanulia, mimi najua Yesu.
Mimi bado kujua Muhammad.
Haya, mdhamini hiyo.
Oh, unajua Yesu, hujaijua Muhammad.
Mimi bado kutofautisha Muhammad ako namna gani?
Sasa ujue anakaaje?
Hebu lete Qur'ani, hebu nisomee Qur'ani.
Yesu ako namna Yesu ni Yesu sababu tunamwabudu yeye.
Unaabudu Yesu.
Shauri, kwa nini nyinyi mkaabudu Muhammad?
Swali nzuri sana. Kwanza sisi hatuabudu Muhammad. Muhammad ni nani? Hebu angalia, hii ndio Qur'ani. Labda hujaiona Qur'ani tangu maisha yako. Acha nikuonyeshe Qur'ani 48:29. Kwanza sisi hatuabudu Muhammad kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu. Sisi tunaabudu, nitakuonyesha mwenye tunaabudu na tunamwabudu mara tano kwa siku. Wewe uko 29.
48:29.
Hebu msomee aone.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu na haufai kumwabudu kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Unanipata? Tunayemwabudu 17:22 Qur'ani. Sikiza mwenye tunaabudu. Sisi hatuabudu Muhammad kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mungu.
Amwabudu.
Lakini Muhammad ndio mtume wako wewe. Ametumwa kwa ajili ya watu wote na
Kwa nini ukaandika pale kwa mosque Allah Adna Muhammad?
tunaandika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maana yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake.
Mtume wake.
So Muhammad si Mungu, Muhammad ni mtume wake. Ndio tunaandika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Hebu sikia, tunayefaa kuabudu ni nani? 17:22 Qur'an. Muonyeshe aone.
Usifanye Mungu mwingine, angalia. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Unasikia, tusiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake. So hatufai kuabudu Muhammad, hatufai kuabudu Yesu. Ukiabudu Yesu utaenda motoni, kwa sababu Yesu amekataa kuabudiwa. Anasema ukimwabudu unamwabudu bure.
Bure.
15:7 kitabu cha Mathayo. Unafaa kuabudu Mungu peke yake.
Ukiabudu Yesu unaenda jikoni.
So pole sana, hiyo miaka yote ulikuwa unaabudu Yesu, urudi uabudu Mungu, uache kuabudu viumbe. Viumbe hafai kuabudiwa. Angalia Yesu anasemaje?
Enyi wanafiki, angalia hapa.
Angalia na macho yako.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Na Sikiza Yesu. Unasikia Yesu anasema unamwabudu bure kwa sababu yeye hafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alayhi salaam wa rahmatullahi. Unasikia? Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Salama kabisa nakuona wewe kijana.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Salama kabisa.
Hakuna kiumbe kingine anafaa kuabudiwa. Muhammad hafai kuabudiwa kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa eh? Anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Naam.
Na swali je, nikirudi kwa Biblia Old Testament sababu niko naye, naweza soma hiyo kitabu gani kwa Biblia? Hiyo yenye umenisomea kwanza, kwa nini nisifai kuwa naabudu Yesu?
15:7.
Ni 15:7 Mathayo, iko katika New Testament, sio katika Old Testament.
Ndio hii 15:7 New Testament ndio hii.
15:7.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Unasikia Yesu anasema ukimwabudu unamwabudu bure, unafaa uabudu Mungu peke yake. Kwa sababu Mungu ndiye anafaa kuabudiwa. Unanipata vizuri eh?
Nakupata sasa hapo. Sasa hapo.
Unajua Uislamu wewe?
Bado.
Ujui Uislamu? Qur'ani 3:19, muonyeshe hapo Uislamu. Nataka kumfunza huyu kijana akienda msikitini aseme hakuwa anajua, awe anajua kabisa. Maanake msikiti iko hapa karibu, haiko mbali.
Najua kabla ujue ni dini unaweza kaa sana.
Na ndio nataka nikuonyeshe, angalia sasa.
Angalia sana. Swali, wewe uliingiaje wewe na Mkikuyu? Wewe uliingiaje ukawa dini ya Kiislamu? Wewe uliingia namna gani wewe?
Sasa niliingia hivi 3:19 Qur'ani.
Huyu ni Gikuyu, ni
Hata huyu
Muonyeshe baba.
Gikuyu, ni Gikuyu.
nimesikia kwani
3:19 muonyeshe niliingiaje sasa.
Angalia 3:10. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia Mungu anasema bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu. Tondũ Ngai nĩ ũmwe, Ngai ti erĩ, koguo njĩra yake no mũhaka ĩkorwo ĩ ĩmwe. Mungu ni mmoja na njia yake ni moja, haiwezi kuwa mbili. Hakuwezekani kuwe kuna Ukristo na Uislamu. So njia ya kweli tunaambiwa ni ya Uislamu. 6:26 Qur'an. Muonyeshe vizuri sana.
Angalia baba sita.
126 ndio hii.
Aone mimi nimeingia hivyo kwa sababu hata mimi nimezaliwa huko.
Vizuri. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unasikia, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Maanake Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, haina kona kona, ni njia ambayo iko straight ya Mwenyezi Mungu. Yeah, ndio mimi nikajiunga nikawa Muislamu. Lakini hata we ni Muislamu, ni venye hujui.
Sasa utazidi tu kunifafanulia tu pole pole.
30 30 Qur'ani. Hata we ni Muislamu ni venye hujui.
Wewe ni Muislamu mpaka
Ai, we ni Muislamu lakini hujui. Tatizo yako sio kubwa, ni kwa sababu tu hujui.
hujui.
Sikiza 30 30 Qur'ani.
Inasema
Na ni vizuri uwe na wewe na kopi ya Qur'ani, nitakutafutia uwe unasoma peke yako ndo ujue ukweli kabisa.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo haki, lakini watu wengi kama huyu hawajui.
Unasikia? Tunaambiwa hii ndio dini ya ukweli, lakini watu wengi hawajui. Sasa wewe sio shida yako, ni kwa sababu hujui. Sio siwezi kukulaumu. Haukuwa unajua, lakini sasa umejua.
Yesu umejua.
Sasa nimejua, lakini bado nimekuwa na tofauti kubwa sana, sababu bado kusikia nitazidi, nitarudi pale nifuate maagizo yangu nayo kwa Uislamu, nione tofauti yake na nione makosa yake kama vile wewe umeniambia.
Sasa umejua.
Si umenisomea na nikaona iko na makosa.
Gani kuna makosa?
Nimeona sasa kwa vile niliambiwa wa Uislamu ni tofauti, kwa vile niliambiwa kwa Ukristo ni tofauti sana na Uislamu. Na mimi bado kujua hapo katikati namna gani ilienda ikawa tofauti.
Sasa wewe ndio haukusoma kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake Mungu alipatia manabii. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Manabii wote mahali ya Ibrahimu hawakuwa na dini nyingine ya kando. Sasa ni wewe na wewe ujiunge uwe Muislamu. Nafasi iko saa hii.
Nafasi yako iko.
Nafasi iko pale kwa msikitini, nafasi yako iko ya kuwa Muislamu na tunakukaribisha. Kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu utaenda motoni na sio vizuri. 385 Qur'ani. Muonyeshe huyu kijana. Kijana mzuri sana. Amuona Yusufu.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia, na yeyote anayetafuta dini ambayo sio ya Kiislamu haiwezi kukubaliwa kwake. So wewe ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu Mungu hataikubali, na ni marejeo mabaya sana wewe kwenda motoni. Na wewe ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika umma wetu, umma wa Mtume. Sasa wewe unafaa kwenda peponi, yani unafaa kwenda paradise.
Wana paradiso bwana na Bwana Yesu.
Na nafasi iko ya kwenda paradise.
Kae karibu na Bwana Yesu bwana.
Sasa chance ni hii, hauna chance nyingine. Chance ya kwenda paradise ndio hii. Sasa ni wewe ukubali Mungu ni mmoja na ukubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu. Hakuna uzito.
Haya, mimi haya yote nimekubali, lakini sasa unajua mtu hawezi amua, hauwezi amuka siku moja na ukata shauri hapo.
Oh, hauwezi kuamka siku moja, yani umekubali lakini huwezi kubali saa hii.
Lazima ukuwe na time.
Hivi wewe ukiwa unatembea hapa Rongai ukapatana na shilingi 1000 na nyumbani hakuna kitu, na ukiangalia mbele hakuna mtu, upande hakuna mtu, utachukua ama utaacha hapo kwanza uende ufikirie?
Uende ufikirie.
Sababu sasa si utaichukua. Si uko na shida.
Oh.
Sasa 1000 na ufalme wa Mungu nini kikubwa?
Si uta
1000 ambao utachukua na ishe na ufalme wa Mungu wa milele nini kubwa?
Ufalme wa Mungu ni mkubwa sababu
Bas, na saa hii unaambiwa uchukue ufalme wa Mungu, unasema lazima uende ufikirie. Unaona eh?
sawa.
Sasa ufalme uko tayari, lakini wewe unafikiria.
Sawa, haya, fikirie.
Tunakuachia na ya mwisho 302 Qur'ani. 302 Qur'ani, muonyeshe hapo.
302 inasema 102 inasema hivi 102.
Naam. Naam. 302 Qur'ani.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Unasikia, tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Na hujui utakufa lini. Hata mimi sijui nitakufa lini. Mwanadamu anakufa wakati wowote, sawa eh? So unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Na sisi hatuwezi kukulazimisha kuwa Muislamu. Kuna choice yako ya kuchoose, sawa eh? Hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu, lakini chance ndio hii, sawa eh?
Sawa.
Usije ukakaa ukagojea na umeshaona haki.
Haya, sasa kwa hii umeniambia hivyo, mimi naenda nifikirie.
Oh, utaenda kufikiria. Asante sana. Karibu sana kwa Uislamu. Ama una swali lingine ungekuwa nayo labda ya ziada?
Bila swali lingine.
Una ya ziada?
Wacha.
Basi nafasi iko.
Wacha nifikirie.
Udigest. Haya, inshallah. Haya, karibu sana.